Niaba ya Kamati ya Taifa ya Wataalamu inayosimamia utoaji wa tuzo hii ya Taifa ya Uandishi Bunifu ya Mwalimu Nyerere, ninaomba kutumia fursa hii kutangaza kuwa dirisha la kuwasilisha miswada kwa ajili ya kushindania tuzo hii limefunguliwa rasmi, na miswada inapokelewa tangu kuanzia tarehe 15 Agosti dirisha lilipofunguliwa, na itaendelea kupokelewa hadi tarehe 31 Novemba mwaka 2024. Matangazo kuhusu vigezo na taratibu za kushiriki yameshatolewa kwenye mitandao mbalimbali na yanapatikana katika mitandao ya kijamii ikiwemo Facebook, Instagram na mingine kwa anwani ya Tuzo Nyerere. Ninaomba pia niwakumbushe kuwa huu ni mwaka wa tatu wa utoaji wa tuzo hii ambayo ilianzishwa rasmi mwaka 22/23. Kama tunavyofahamu, tuzo hii ilianzishwa na serikali chini ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia na inaratibiwa na Taasisi ya Elimu Tanzania. Tuzo hii ilipoanzishwa mwaka 22/23 ilihusisha nyanja mbili tu za uandishi bunifu ambazo zilikuwa ni riwaya na ushairi. Mwaka uliofuata 23/24 iliongezeka nyanja ya hadithi za watoto. Mwaka huu 24/25 imeongezeka nyanja ya tamthilia ambayo itajumuisha tamthilia za jukwaani, tamthilia za redio na tamthilia za runinga. Kwa hivyo basi nyanja zinazoshindaniwa mwaka huu ziko nne ambazo ni ushairi, riwaya, hadithi za watoto na tamthilia. Kama mnavyofahamu, tunavyo vigezo ambavyo inabidi wale wanaowasilisha miswada waweze kuvifuata. Nitaje tu haraka haraka vile vigezo vikuu vya mashindano haya. Vipo vigezo ambavyo ni vya nyanja zote nne. Kigezo cha kwanza ni kuwa mshiriki awe raia wa Tanzania. Kigezo cha pili, andiko bunifu liwe katika lugha ya Kiswahili. Kigezo cha tatu, mwandishi anaruhusiwa kushiriki andiko bunifu moja tu katika nyanja ambayo ataichagua. Nne, sehemu yeyote ya mswada isiwe imechapishwa na mchapishaji au kuchapishwa binafsi pamoja na kuchapishwa mitandaoni na kwenye magazeti au kurushwa katika vyombo vya habari na burudani au kuonyeshwa jukwani. Wakati wa kuwasilisha mswada, mwandishi atatakiwa kusaini tamko maalum kuthibitisha kuwa kazi anayoiwasilisha ni ya kwake na haijawahi kuchapishwa mahali popote. Kigezo cha tano ni kuwa waandishi wa kwanza hadi watatu wa tuzo hii wa miaka iliyopita hawaruhusiwi kushiriki kwenye nyanja yeyote ile kwa kipindi cha miaka miwili kuanzia mwaka alioshinda. Kigezo cha sita, miswada iliyoshika nafasi ya 4 hadi 10 katika tuzo miaka iliyopita haitaruhusiwa kushiriki, lakini mwandishi aliyeshinda katika nafasi hizo 4 hadi 10 anaweza kuleta mswada mwingine. Kigezo cha saba, mswada utakaoshinda tuzo nyingine hautazingatiwa. Nane, andiko bunifu litakalowasilishwa liwe andiko makini lililojikita kwenye masuala muhimu ya jamii. Na kigezo cha tisa, mswada uwasilishe wazo asili la mwandishi. Sasa halafu kuna vigezo ambavyo ni mahususi kwa kila nyanja. Hivi nilivyotaja mwanzo nilikuwa vigezo vya jumla kwa nyanja zote. Vigezo mahususi ni kama ifuatavyo. Vigezo mahususi katika tamthilia: moja, mswada utumie vionjo vya sanaa za maonyesho za Kitanzania. Mbili, tamthilia ya jukwaani iwe ya dakika 40 hadi 60, iwe na maonesho yasiyozidi 6 na wahusika katika tamthilia wasizidi 6. Tamthilia ya runinga iwe na episodi 13, Kila episodi katika tamthilia iwe ya muda usiozidi dakika 30. Tamthilia ya redio iwe na episodi 13. Kila episodi katika tamthilia iwe na muda usiozidi dakika 30 na wahusika katika tamthilia wasizidi 7. Vigezo mahususi vya ushairi ni kuwa mashairi yasipungue 50 na yasizidi 60. Idadi ya beti kwenye kila shairi isizidi 15. Pia ikiwa mswada ni utenzi, utenzi uwe mmoja tu na utenzi huo uwe na beti kati ya 300 na 400. Vigezo mahususi vya riwaya ni kwamba riwaya urefu wake uwe kati ya maneno 60,000 na 100,000. Vigezo mahususi kwa hadithi za watoto ni kuwa hadithi ya watoto iwe na kati ya maneno 250 na 100,000. Mbili, hadithi itakayowasilishwa ilenge watoto wa miaka 5 na miaka 12. Mswada utakaowasilishwa ujumuishe michoro. Halafu mswada wa hadithi za watoto utumwe kwenye mashindano kama PDF na sio Word document. Tano, hadithi itakayowasilishwa itumie lugha ambayo inaeleweka. Kuhusu zawadi kwa washindi, zawadi hizi zinabaki kama zilivyokuwa miaka iliyopita. Labda kwa kukumbushana tu, mshindi wa kwanza anapata shilingi milioni 10, lakini mswada wake unachapishwa na serikali na kusambazwa shuleni na kwenye maktaba za taifa. Pia anapata ngao na anapata cheti. Mshindi wa pili anapata shilingi milioni 7 pamoja na cheti. Mshindi wa tatu anapata shilingi milioni 5 pamoja na cheti.
Utoaji wa tuzo hii na mitaala iliyoboreshwa, naweza nikasema kwamba mitaala yetu inasisitiza sana kukuza umahiri wa kuongea vizuri Kiswahili, kukuza umahiri wa kusoma na kuandika. Kwa hiyo ili kufikia lengo hili, serikali kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia imeanzisha tuzo hii ili kuongeza rasilimali za vitabu na kuwawezesha watoto wetu basi wapate maandiko mengi ya kusoma, lakini pia kuamsha ile ari ya kusoma vitabu ambayo kwa kiasi fulani imepungua.
TET, elimu ni kazi.